Haujahubiri uonevu, kwa maana haujaonea mtu yoyote, bali umekemea uovu, umekemea uovu. Namna ambayo umekemea uovu imewakasirisha viongozi. Nami naomba neema kwa ajili yako. Bwana akurehemu, barikiwa. Bwana akubariki, barikiwa. Mbarikiwa Mwakipesile, ukiwa pale gerezani sahihi, na yatuma maombi yangu, hautakaa gerezani miaka mitatu, hautakaa gerezani miaka mitatu. Nalifuta jina lako kwa watu ambao gerezani. Wewe hauko gerezani kuanzia sasa, wewe uko nje kuanzia sasa. Msamaha umetoka. Bwana amekurehemu, Bwana amekurehemu, Bwana amekurehemu, Bwana amekurehemu. Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, kiko wapi kizazi kile ambacho kina uwezo wa kushusha moto ukashuka? Nami nasimama moja masalia ya wale ambao wanaweza wakaita moto ukashuka, nami naita moto, moto wa haki ukaamue katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya Mbarikiwa Mwakipesile, namuita Mbarikiwa Mwakipesile, Mbarikiwa Mwakipesile, hautakaa gerezani miaka mitatu, hautakaa gerezani miaka mitatu, hautakaa gerezani miaka mitatu, hautakaa gerezani miaka mitatu. Nami leo nasimama kwa zamu yangu kama mmoja kiungo ndani ya mwili wa Kristo. Siwezi kuwa na amani ikiwa kuna kiungo ambacho kinaumia. Kama kimoja kiungo katika mwili wa Kristo, siwezi kuwa na furaha, siwezi kuwa na amani kama kuna kiungo ambacho kinaumia. Baba, kwako hakuna umbali, kwako hakuna umbali. Na yatuma maombi yangu katika ulimwengu wa roho sahihi ya ndani ya gereza ambapo, ndani ya gereza ambapo Mbarikiwa Mwakipesile amewekwa, namweka huru sasa katika jina la Yesu, namweka huru sasa katika jina la Yesu. Mbarikiwa na kuita njoo katika jina la Yesu. Mbarikiwa na kuita njoo nje, njoo nje, njoo nje, njoo nje. Mbarikiwa, sikia sauti katika ulimwengu wa roho kuna umbali, njoo nje katika jina la Yesu. Hatutaionea haya Injili, hatutaionea haya Injili, kwa kuwa hajaua, kwa kuwa hajaua, kwa kuwa hajavunja sheria yoyote ya nchi, hajaitisha maandamano, hajaua wala hajatishia amani ya nchi, lakini ameihubiri haki, na nasimama natetea haki. E Bwana, yeah! Tuko mbele zako Bwana, tunaomba haki ndani ya nchi ya Tanzania, haki itendeke ndani ya nchi ya Tanzania, haki itendeke ndani ya nchi ya Tanzania, haki itendeke ndani ya nchi ya Tanzania. Tunaiombea haki ndani ya nchi ya Tanzania. Tazama e Bwana, namsogeza mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile mahali alipo sahihi, kwenye ile gereza alipo. E Bwana, kwa kuwa hakuna uovu wowote alioutenda, napaza sauti kwa ajili yake, napaza sauti kwa ajili yake. Wewe Mungu unayeamua kwa haki, amua kwa ajili yake. Wewe Mungu unayeamua kwa haki, amua kwa ajili yake. Yeraba lekarababa sekotera baba lekorabala nebebe lekoshataraba lemanebosikete lekarabarababa lebosekaya madokoshepaya lekerebebebebosa. Naomba kwa ajili ya Mbarikiwa Mwakipesile, Bwana, familia yake itie moyo. Bwana, kanisa lake limarishe. Bwana, familia yake itie moyo, naye mahali alipo sahihi mtie moyo Bwana, mtie moyo Bwana. Nami nasimama kama mmoja wa wale watu wako wa siri wanaoweza kuombea watumishi wako, na muombea Mbarikiwa. Sijawahi kuongea naye, sijawahi kuonana naye, lakini kwa kuwa ni mtumishi wako, ninazo kila sababu za kusogea mbele yako, na sababu ya kusogea mbele yako na kuhitaji jina lake mbele zako. Naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake. Bwana, jicho lako la rehema limtazame. Naomba kwa ajili ya familia yake, naomba kwa ajili ya kanisa lake. Bwana, haya ndio majira ya kujitukuza. Natoa jina lake kuanzia sasa, namuita Mbarikiwa Mwakipesile, toka gerezani katika jina la Yesu. Mbarikiwa Mwakipesile, toka gerezani katika jina la Yesu. Nasimama kama nabii. Lekopa ya vile, lekopa ya vile, lekopa ya vile, lekopa ya vile. Mbarikiwa Mwakipesile, toka gerezani, toka gerezani, na kutoa gerezani sahihi, na kutoa gerezani sahihi. Nalifuta jina lako miongoni mwa watu ambao gerezani, nalifuta jina lako miongoni mwa watu ambao gerezani, nalifuta jina lako miongoni mwa watu ambao gerezani, na kuweka huru sasa, na kuweka huru sasa kwa jina la Yesu. Kama watu waliomba, Petro alikuwa gerezani akaachiwa, nami leo nasimama naomba kwa ajili ya Mbarikiwa, naomba kwa ajili ya Mbarikiwa, toka gerezani sahihi. Kama watu kanisa la Petro waliomba, kama watakatifu waliomba, Petro alikuwa gerezani akaachiwa huru.
Alifuta jina lako miongoni mwa walio gerezani.